Ndugu zangu watukufu wa Tanzania, leo nianze na maneno haya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukushukuru wewe Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa uliwaficha wenye akili na hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Amani ya Mwenyezi Mungu na baraka na rehema zake ziwe kwenu. Narudia tena maneno ya kwenye Biblia. Tukushukuru e Bwana, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa uliwaficha wenye hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Sala na salamu zimfikie mtume wangu na maswahaba zake na wale wote wa Tanzania wanaosimamia haki na kutenda wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi leo nimeona hili leo niliweke wazi. Kwa wale waliokwenda mijini na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam, kulikuwa na askari wengi sana. Wengi sana. Wale askari kushinda pale barabarani wanalipwa posho. Ile posho wanaolipwa ni kodi yako wewe na mimi. Ile posho ingeenda kufanya mambo mengine. Lakini kwa sababu ya kikundi cha watu wachache kimeamua kuiweka Tanzania katika tension, basi kimeamua. Lakini sisi kazi yetu ni kusema, sio kutukana wala sio kupigana, wala ni kusema tu. Mwenye akili na asikie, mwenye macho na aone, mwenye masikio na asikie, mwenye akili na azingatie. Sasa kabla sijasema, msikilizeni huyu kijana wa Chadema. Huyu ni alikuwa katibu wa vijana mkoa wa Kilimanjaro au Moshi pale, kama anavyojieleza. Sisemi mimi, yeye anasema ni kiongozi wa Chadema mkubwa, lakini anasema ameamua kuresign baada ya kuona sasa malengo ya chama cha kisiasa yameachwa, yanafuatwa malengo ambayo si ya kisiasa. Na huyu kijana ni Mkristo, ni Mkristo na ni Chadema na ni mwanaharakati. Hebu tuwekee kidogo, msikilizeni, mtapata faida na matunda.
Kwa majina yangu naitwa Daktari Steven Mitimingi. Nimekuwa katibu wa vijana pale Arusha chini TPC wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia katibu wa vijana jimbo la Moshi Vijijini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chadema yangu naifahamu vizuri. Japo nikakaa nikaamua kujiingua, nikakaa zangu pembeni, nikawa kama mwanaharakati wa kusema ukweli. Lakini juzi nimesikia kuna maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Haya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 hatuwezi kuyakubali si kama vijana, kwa sababu haya maandamano, wanaohamasisha maandamano wako nje ya nchi. Alafu leo natuambia sisi tuandamane. Nimeona mambo yaliyotokea mabaya, rafiki yangu amepoteza maisha pale Enoch pale Dar es Salaam. Lakini leo Mange Kimambi yuko hai anadunda, Nuruvazi yuko hai anadunda, Maria Sarungi anadunda. Kwa nini nyie mnakuwa watu wa namna hii? Mabadiliko tuyadai, lakini tuyadai mabadiliko kwa hoja mezani, sio kwa kutumia rungu, kwa kutumia kwa kutumia mawe, kwa kutumia bunduki, hapana. Na tusifikie mambo ya Oktoba 29. Tufikie mahali tusiwe kama samaki mjinga alioishi kwenye maji akafa kwa ajili ya kiu. Chadema jamani, ndugu zangu Chadema, hebu tusichochee hizi vita, maneno mabaya, tusichochee hizi vita, kwa sababu leo tutakuja kusema ni kina Maria Sarungi, lakini nyuma ya carpet wanaotaka Ikulu ni Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie, hebu tu wazalendo kwenye taifa hili, kwa sababu taifa letu ikitokea tena misiba kama iliyotokea Oktoba, tayari tutakuwa tuna majeraha wote. Hebu tuacheni. Tuache tu mama aongoze nchi. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshakuwa ni rais wetu, miaka yake ishe, basi tuendelee na mambo mengine. Leo utashangaa huku nimeongea mambo kama haya, kuna wajinga watatokea watakuwa wanatukana, lakini ikitokea misiba hapa wanaanza kusema tena, oh, aliosababisha ni Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan amesababisha vipi? Na angali nyewe mnachochea vita wenyewe.
Swadakta kijana, nimekuelewa vizuri. Mungu akubariki, Mungu akusimamie, akupe akili na hekima kama hizo ulizo nazo. Unajitambua. Kama vijana wangekuwa na akili kama zako, hii nchi ingekwenda vizuri sana. Sasa ndugu zangu, kumekuwa na mchezo mmoja mbaya sana unaochezwa. Tena mbaya kweli kweli. Huu mchezo kama Nyerere na Karume wangelikuwepo, wangelia. Watu mafitina, maadui wa Tanzania wameanza kutengeneza ombwe la Utanganyika na Uzanzibari. Na haya yote yanatengenezwa kwa sababu ya kumchukia Rais Samia, ili watu wapate kundi La kumchukia rais. Huu ndio kweli. Wamepeleka vita vya kidini, wamekuta Watanzania wengi hawakamati vita vya udini. Wamegeuza levers, wamebadilishia gia angani, wanakuja na mtaji wa Wazanzibari na Wabara. Huu ndio unaokuja. Na uangalieni sana huu mtego. Angalieni kwanza, nataka watu waelewe, Tanganyika ilisha kufa, ipo Tanzania. Zanzibar haijakufa, Zanzibar ipo na Tanzania ipo. Watu waanze kujua, naanza watu wajue hilo. Sasa tunapoanza kuwazungumza Wazanzibari kwa ubaya, kwa ubaguzi, sisi bado ni watu wajinga baadhi yetu. Mzanzibari anayo haki ya kukaa popote bara na visiwani. Labda tuambieni, wewe Mtanganyika huwezi kukaa popote kama mbara bara na visiwani, sababu Tanganyika haipo, wewe una Tanzania. Yule kule anakaa kama Mzanzibari, akija huku ni kama Mtanzania. Wewe ukiwa huku ni kama Mtanzania, ukienda Zanzibar kama Mtanzania. Sijui kama naeleweka. Mzanzibari akija huku anakuwa Mtanzania, sio Mzanzibari. Akiwa Zanzibar, ndio maana kitambulisho kama cha Mzanzibari, Zanzibar ni yake na ana haki ya kuitetea. Lakini akija huku anakuja kuitetea Tanzania. Na ndio maana askari jeshi, polisi, usalama wa taifa ana uwezo wa kukaa bara, kukaa Zanzibar, anatetea Tanzania na anaapa kiapo cha kuilinda Tanzania. Vikosi vya KMZ, yani kuanzia magereza, ukienda volunteer, ukienda KMKM, wale wanapo pass out wanaapa kwa kuilinda Zanzibar, sio Tanzania. Nataka wenzangu wa Tanganyika, wa Tanzania bara, sio Tanganyika. Tanganyika haipo, nisiongee kama mtu mjinga na mimi. Wa bara nieleweni, mnisikilize sana, mnaingizwa kwenye ombwe la ubaguzi. Jana nilikuwa naona nataka nizungumze kidogo Saada Mkuya. Kuna maneno aliyazungumza yametrend sana kwenye mitandao kwamba Wazanzibari wanatubagua, wanatubagua. Haya maneno si kweli. Kama kuna Mzanzibari mmoja na tabia hiyo, sio Wazanzibari. Kama kuna mbara mmoja na tabia hiyo, sio Watanzania. Msituambukize chuki. Sisi wengine tunajua faida, hasara za chuki na faida ya umoja. Huu muungano wetu ni muungano wa kihistoria. Ni muungano wa kihistoria. Utavunjwa na Mwenyezi Mungu peke yake, sio wewe wala mimi. Sasa watu wengi wamesema Saada Mkuya, ngoja nikueleze mama Saada Mkuya, waziri. Watu wanakuambia kwamba wewe ulisema wanaokwenda kutibiwa Zanzibar kwa sababu ni bure waende na vitambulisho vya Mzanzibari. Kwa kusema hivyo umewabagua wabara wa Tanzania na hasa wabara. Acheni maneno ya kitoto. Zanzibar, baadhi yenu acheni maneno ya kitoto, acheni fitina ambazo hazina hazingia hata akilini. Unaposema Zanzibar, population ya Wazanzibari hawazidi milioni 2. Hawazidi milioni 2. Kwa hiyo bajeti yao kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wao haizidi bajeti ya watu milioni 2 kwa mwaka. Sasa ukiwaambia kwamba wakiacha tu na kila Mtanzania bara anayetoka Marekani, anayetoka Uingereza anakwenda Zanzibar kwa kusema eti anafuata tiba ya bure, hiyo tiba itakuwa tena ya bure? Na hiyo sera ya tiba bure, labda tukwambieni Zanzibar kwanza leo, toka wakati wa Mzee Karume, sera ya Zanzibar ilikuwa tiba ni bure, maji bure, mpaka umeme ulikuwa ni bure, wameanza kulipa juzi. Tunakuelezeni sisi tunaijua Zanzibar. Sizungumzi kwa kuikashifu bara au kujifanya najipendekeza kwa rais kwa sababu ni Mzanzibari. Mimi nazungumza kitu cha kweli, muulizeni mtu yoyote. Tusimame kwenye haki. Sasa unapomlaumu waziri kwa kusema vile, eti wewe unachukia, unasema kwamba sisi tunabaguliwa, haya ni maneno ya chuki ili kuwachukia Wazanzibari. Ukishawachukia Wazanzibari unamchukia na rais, kwa sababu na rais ni Mzanzibari, na ndio mchezo unaotaka kutengenezwa huo. Nimeona hata juzi juzi amesimama yule waziri yule, sijui waziri wa vijana ajira, sijui waziri wa nini, waziri wa vijana kama sikosei, kazungumza maneno ya kweli kwamba kwenye ajira 27 Wazanzibari lazima wawe 20.
Wanaokuja wageni wawe saba. Ni kweli. Hata nyumbani kwako chakula kinapotengwa, kwanza kipaumbele watoto, utaanza kuwaita, we Abdalla upo, Mohamed upo, chakula ndio na watu baki karibuni. Hivi kiakili ya kawaida tu, hata ajira za muungano zikitokea, mfano serikali itangaze ajira ya polisi Zanzibar, kama tukivunja muungano wa Zanzibari, Zanzibar nzima polisi wanaotakiwa kuwa Zanzibar nzima ni 3,000 tu, hawazidi 3,000, 3,000 tu. Sasa mfano serikali itangaze ajira za polisi ambayo ni ajira ya muungano. Jamani, kuna ajira ya polisi ya muungano, ajira ya polisi tunahitaji Wazanzibari na wabara. Zanzibar polisi watangaze tunataka ajira ya vijana 3,000. Alafu asimame waziri aseme tunachukua Zanzibar 1,500 na bara 1,500, hivi itakuwa ni sawa? Haiwezekani. Lazima serikali itasema tunachukua Wazanzibari 300, wabara 2,700. Hapo bado hatujawadhulumu Wazanzibari, ni sawa. Sasa kwa nini ili tuliona kwetu ni sawa? Kwa sababu linatubeba sisi, ila yale wanaobeba wao tusione kwa ni sawa. Kwa sababu gani? Ukisema uchukue vijana 500 Zanzibar au 1,500, baada ya miaka mitatu Zanzibar yote wamekuwa polisi. Vijana wote Zanzibar wamekuwa polisi. Bara huku tutakosa sisi nafasi hizo. Na ndio maana hata hizi ajira zinachukuliwa kwa lesho. Sio mradi tunachukua jamaa zako, hapana. Sasa watu wanaomlaumu Waziri Saada Mkuya hawamtendei haki, ni chuki. Inaanzia huko kwa Rais Samia ndio inakwenda paka kwa nani? Kwa wale Wazanzibari. Hii lazima tuliseme ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli hata mkinichukia. Hii ni nchi yetu wote. Zanzibar ni yetu, bara ni yetu. Mimi naingia Zanzibar usiku na mchana, sihojui chochote. Wazanzibari wanaingia bara hawajui chochote. Hii ni nchi yetu. Tuache mambo ya ujanja ujanja, si mazuri. Kutaka kutengeneza fitina, kuamsha fitina si jambo zuri mabwana. Sawa sawa, eh? Sasa yule waziri alipozungumza lile nalo ikawa nongwa. Unaona amesema bungeni mpaka nimemwona Heche ametweet kwenye Twitter yake. Unaona tunavyobaguliwa sisi. Acheni majungu. Msitafute siasa za kutafuta migogoro midogo midogo. Kwanza nikuelezeni, Wazanzibari hizo kazi zenyewe za hotelini zilizokuwa anazungumza waziri hawazitaki. Labda ameanza juzi tu hapa baada ya maisha kuwa magumu Zanzibar. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Wakati wa Dr. Salimini Amour ndio mahoteli ya kitalii yamefunguka kwa kasi, ndio yalianza kwa kasi. Wazanzibari walikuwa hawataki. Wanakuambia nini bwana, hiyo kazi ya kizalili, kazi ya kishenzi hiyo. Mimi nikauze nikamhudumia mzungu yuko uchi. Wazanzibari walikuwa hawataki. Kwa sababu dini yao ilikuwa inawazuia kufanya hayo. Walikuwa wataki, wanakuambia mimi siwezi kwenda kukaa kufanya kazi hoteli kuna pombe na muasi Mola wangu. Walikuwa labda waanze juzi baada ya kuvurugika Zanzibar, ianze juzi. Kwa hata kama waziri akisema vile, bado wabara watakuwa ni wengi tu kwenye hoteli, Wakenya watakuwa ni wengi tu, Waganda wa Malawi watakuwa ni wengi tu. Kwa hiyo tusitafute sababu za kitoto kutaka kuvunja umoja wetu, muungano wetu. Nawaambia wa Chadema hawa ndio wanaotangaza haya mambo ya uongo. Sasa mimi leo nataka nizungumze hili, kama kunichukia mnichukie. Nimekaa nimetafakari sana, nimeona nchi hii haina siasa, ila na propaganda za kidini na propaganda za kiubaguzi wa ukanda. Kenya wana ukabila, hapa na sisi tunaanza kujifunza ukanda, ukabila na udini, tunaulazimisha sana. Mimi nakuelezeni ukweli na Mungu ni shahidi, na leo natoa ushahidi hapa.